Chawezi. Sawa, sawa.
Yamebadilika, yaliyokuwa jana sasa yamekuwa mapya.
Kamakhuwa kachenjile kakabele olikoloba nono luno luli kamayakha khubela Wele olikoloba oyo niyoyo malundi aramasa khubela Wele ata yakhaba bise byefula aramasa khuba Wele ata wakhacha mubikulu aramasa Wele ata wakhekha mala aramasa khuba Wele.
Mungu ni yule yule tu, nyakati za jua atabaki Mungu, hata wakati wa mvua ni Mungu. Ukienda milimani ni Mungu, ukishuka mabondeni ni yeye. Jina la Bwana litukuzwe.
Lisina lya Wele liwele lufuma.
Jioni ya siku ya leo ninataka nifurahie ukuu wa Bwana.
Obise byekoloba bino wasangalile khubela Wele oyu
Sitaonea haya injili ya Yesu,
khubonakho chisoni khubela likhuwa lyewe tawe khubela niye bulamu nekhwasimile buli semulala okhabone chisoni tawe ekhale sa mufula muno khubela Wele kakinile Wele welikulu nekhwenya khurusya kamaroro kano
maana ndiyo uzima. Na nishukuru kila mmoja ambaye hajaionea haya, amezunguka katika mvua hii, amechezea Yesu wa mbinguni. Na nataka nitoe unabii huu ya kwamba maisha yako
khuli kama limenya lyo selibela mumasangana lyeba tawe onyala wakhina mufula muno mala waramasa nga wabele tawe sonyala wakhinila Wele oyu mufula mala wacha wakikona enjala ta sakanyalikhana ta.
haitabaki jinsi imekuwa. Huwezi ukacheza ndani ya mvua na bado ubaki vile ulikuwa. Huwezi rudia Yesu kwa mvua na bado uende ulale njaa, haiwezekani. Yesu ambaye ninamjua ako na macho anaona, na anaona wale wanacheza hata katikati ya mvua.
Yesu niyefe khumanyile ali ne chimoni chekhubona abona balakhinanga bano ata balisa mufula bakhina bano Yesu efwe kababone kakhubona ate wewe ate olobile khucha kimilimo kyo mala wekasana khubela Yesu mala wecha khubela likhuwa lyewe bila Wele chindayi bise byekoloba bino
Yesu amewaona, amekuona hata wewe ambaye umejinyima shughuli zote, ukakataa kwenda mahali ulikuwa umeenda na ukakuja ili usikie Injili. Chapia Yesu makofi. Jioni ya siku ya leo, kutana na mtumishi wa Mungu, kijana ambaye amepitia shida nyingi sana, kijana ambaye Bwana alimnusuru,
yakanana nende omurumikhi wa Wele omusoleli wabirira mumalebwa kamakali omusoleli niye Wele kabona niye balanga bali omusosoloti Kusimba lisina lya papa wewe kamubona kebulwa khubela kebulwa nalilalila Simba niye obona oyu bise nibipala mayika banamwibula sakaba mundu usila tawe kalilanga silo kalila na kumusi paka baenja papa.
anayeitwa Pastor Kusimba, jina ambalo nilipewa na baba kwa sababu nilikuwa ninalialia. Huyu Kusimba unayemuona, wakati alizaliwa hakuweza kutulia, alilia usiku, akalia mchana, mpaka wakatafuta baba. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma
Nilizaliwa na baba wenyewe,
kebulwa ne papa okhali papa wewe ta.
kwa hivyo nilibidi nifichwe,
Yaraba kabonekhana mbo bamukise mala sakanyalikhana ta.
lakini haikuwezekana. Bado mtoto aliendelea kulia.
Omwana Kusimba ino kachililila mukhulila mayi wewe kamulanga ali abewe Simiyu Simiyu sila
Mama akaniita Simiyu, Simiyu nyamaza. Daktari aliyezalisha mama
omudaktari wamwisio wamwibusyoyo bamulanganga bali Alani nebabona khulekha khulange khuli Alani khubone bamulanga bali Alani kakasila ta balanga bali Simiyu kakasila ta lakini nga bamwilania kebulwa mala papa wekamulabangalo bali netalangi kasila pila Yesu chindayi yakanana netalangi
aliitwa Alan. Kwa hivyo akasema jaribu na la daktari, wakaniita Alan, sikunyamaza. Wakaniita Simiyu, sikunyamaza. Lakini waliponipeleka kwetu na baba akaniita Kusimba, nikanyamaza. Twangia Yesu makofi. Kutana na Kusimba ambaye leo hii amekuja na Simba wa Yuda.
bise bino kechile nende etalangi ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu awele lufuma yakanana nende mwana Kusimba sikila Yesu kamubona
Kutana na Kusimba ambaye Yesu alimuona akiwa katika maisha mabaya.
kabona mulimenya lyakaba mulimayanu kaba omusoreri muraka omubi kimikonga kino kekhuminya kimiosi nga kino kiri
Nilikuwa kijana mbaya, miaka kama hii ya kuminya, miezi kama hii, mimi nilikuwa nimeanza kujiseti,
niyabakanjile khwipanga na bipanga lya khubela bali niyetalangi niyowongosanga ebabo benyanga khuminya bele.
maana ni mimi niliyekuwa kiongozi kwa wale walikuwa wanaminya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma Yesu kakanana nenaye
Yesu alikutana nami licha ya kwamba niliishi maisha hayo,
ata kakhabona kabana kamenya mwimenya elyo kaba nende butinyu mwimenya lyewe.
lakini nilikuwa na shida maishani. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma obwo buli bushuhuda khubela mbo
Huwa ninapenda kusema ushuhuda huu kwa sababu huwa inanikumbusha Yesu ninayemtumikia.
eyakanakanangali Yesu inamba nanu niye
Nililelewa katika dini,
bamulelela mumakhuwa kedini
nikabatizwa nikiwa mtoto mdogo,
bamubatisya mulya Bikira Maria naloma aryo sesi nakhwibila khatiti ati nakakhali kaba nakhula kaba sabona tawe Kusimba ino chimoni chabona chililangasa kalolelela musitabo mala kasoma
na nikisema hivyo unaelewa. Lakini nilipokuwa mkubwa nikawa na shida ya macho. Huyu Kusimba macho ilikuwa inalia, hawezi angalia maandishi madogo.
Shuleni ningekaa nyuma.
Ta. Muli mukilasi kekhalanga enyuma.
Mama yangu alinipenda sana,
Mayi wewe kaba kaloma ali nomukosi.
alinipeleka kwa fadha,
Kamwila niyo papa musosoroti ali.
wakaniombea, wakanipea maji ya baraka, lakini macho haikuona maji ya baraka, iliendelea kulia.
Bamusalila, bamuchuwakho kamechi kechikhabi. Nechimoni tawe sechabona tawe. Chachililila nende khulila.
Mama akatoka hapo akanipeleka kwa waganga, wakajaribu kunisaidia, lakini haikuwezekana.
Mayi wewe karurawo. Kamwila mubakhupaka bakhupa chisesi bamuyeta. Kanyalikhana tawe.
Ninakumbuka mara ya mwisho nikapelekwa Kocholia, kuna mganga mmoja kule.
Nakanakana bise bimalisi. Bamwila abundu bali Cholya. Yali khulya nende omung'osi mulala.
Kwa hivyo akaniweka chini ya blanketi, akanitoa nguo zangu, wakaleta mtungi pale, ilikuwa na vitu vinachemuka.
Kamura mukurungati. Kamufula kamuchula. Barara kuningilo. Ebamona ebindu babitekwa.
Nilipotoka ndani ya huo mtungi, wapendwa, macho ililia zaidi mara 10 kuliko vile ilikuwa.
Nenga karura mukuningilo okwo. Chimoni nachalilapo. Chisafari 10. Yakhilakho nga nakaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Nikiwa shuleni, kuna mtumishi wa Mungu akaja shuleni,
Nenga kabechanga mubisomelo. Omurumikhi wakecha mubisomelo.
na mimi nilikuwa mtu ambaye nilidharau wachungaji
Namala ngomubona abele nabona musosoloti aloma ali po.
kwa sababu nilijua wachungaji ni watu watambakazi.
Bali khubela kalolelelanga ali basosoloti bali batambaka.
Kwa hivyo alipohubiri akamaliza, akasema kuna kijana hapa ako na shida ya macho, akuje mbele tumuombee.
Nenga kelwacha kamala. Kaloma ali khuli nende omusakanano. Ali nende etabu muchimoni. Kechanana khumura makhono kawe.
Kila mtu alinijua, lakini mimi sikukubali, maana nilijua niko na dini ya kwetu.
Buli mundu kaba kamumanya. Naniye kaloba ali sendise ta. Niye kamanya ali niye bachasa khumesi kawe.
Watu wengi wa macho walikimbia wakaombewa, lakini mimi na kichwa ngumu nikaendelea kukaa.
Bandu bacha babasalila. Niye na kumurwe kumutinyu. Kaloba.
Akasema kwa hao watu 10 hakuna huyo, bado kuna jamaa kule
Kaloma ali 10 bano omulala oyo mbamo. Kaloma ali mala asili akhecha tawe.
na ni kijana.
Mala bamulanga bali.
Wengine wakakuja watatu.
Bandi bechawo bataru.
Nikasema ona hiyo roho, hiyo ndio roho gani?
Kaloma ali bona bung'osi sino obwana sabona ta.
Alipowaombea akawaambia bado kuna mwingine huko, na akasema funikeni macho.
Nenga kabasabila. Kaloma ali ta mala saliwo busa. Kaloma ali buli mundu wafunikhe chimoni.
Akanitafuta katikati ya wanafunzi waliokuwa na uniform kama hii ya DB,
Kanja khumwenja. Emubakali basomela besikuli. Baba nende chingubo chesikuli nga echecho.
akanichomoa.
Kamurusyamo.
Shule yote ikapiga nduru, wakanileta mbele, wakasema ni wewe.
Bisikuli syasi syakukula. Baloma bali yiche bweni. Baloma bali niye ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Akaniuliza kama nimeokoka,
Kamureba ali wayinyola buwonisibwo.
nikajibu haraka ndiyo, maana sikutaka stori nyingi.
Kaloma ali ye. Sakenya kamakhuwa kamakali tawe.
Jamaa akaomba,
Omurososoloti kasala.
akaomba, nikasimama sawasawa, maana ninajuanga watumishi wa Mungu, nilikuwa ninajua wanasukumanga watu.
Kasala. Kema bulayi. Kamanyile ali barumikhi bawe. Banyala bamusukuma.
Kwa hivyo nikasimama vizuri, akirudi hivi ninapinduka, akirudi hivi ninapinduka.
Kema bulayi bureke. Nakalukhana ali yesi akalukhana. Nakalukhana ali yesi akalukhana.
Lakini nilipojipata chini
Lakini nga nakenyola mumikhono ke Simba wa Yuda.
sikujua.
Sakemanya ta.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Nikafanyiwa maombi, mchungaji akaniombea,
Bamusabila. Omwami umulomikho wele kasaba.
na nilipotoka hapo jioni nikaanza kuona mabadiliko, macho ikawa imeacha kulia.
Nenga karurawo bise byekoloba. Kanja khubona ali Abali khabona namwesi.
Nikajaribu kusoma Biblia ya maleta ndogo, nikaona ninasoma.
Kakali khesomekha evangeli. Kabona enyala khusoma.
Nikasema acha nikae siku mbili tatu nione kama ilikuwa maombi ya ukweli ama ukora.
Ali abakhanikhalekho chinyinga chibili. Abone abakhamupimapima.
Baada ya siku 3
Wema chisiku chitaru nachabira.
ndio nikafanya uamuzi, kumbe nimeombewa.
Kabona ali bungali Wele niye. Kangalikhane bamusabile.
Kwa hivyo nimekuta na huyo Yesu ambaye aliniponya,
Ochilano nende Yesu uyo. Yesu wamuwonia chimoni.
akanyamazisha machozi kulia,
Kakhola chimoni chewe chalekha khulila.
akanifanya ninaweza soma Biblia, akanipea kazi ya kufanya.
Kakhola luno luri anyala kasoma. Kamuwe kimilimo kyekhukhola.
Ndio nikafika hapa katika maeneo ya Nalondo.
Abundu bali nalonda nano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Tusome kwenye kitabu cha Kutoka, shika hivi, Kutoka 14,
Khulole musitabo sya Khurura. Kumulyango kwa 14.
Kutoka 14 kuanzia 15.
Khurura 14 khwanjila 15.
Naomba kama uko mbali ukuje, maana Roho anazungumza
Oli tayi yeyo isenda.
ya kwamba leo ni siku ya mtu hapa
Khubela Roho Wele abola ali luno nenyanga yomundu wanano.
anaenda kupata uponyaji,
Ali khacha khuwonisibwa.
na si ya uongo.
Mala sekhubeya ta.
Uponyaji wa ukweli.
Yani buwonisibwa bwe bung'ali.
Na kama uko mbali, kuna shida inakusumbua,
Ewe oli atayi mala khuli nende kamakhuwa kakhunania.
songea karibu hapa, maana siku yako imefika.
Isenda ichayembi. Khubela bise byowo bye buwonisibwa byolile.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Kutoka
Sitabu sya Khurura 14
14:15.
lunyilili lwa 15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Neno nzuri la Bwana jioni ya leo
Likhuwa lilayi lya Wele mubise byekoloba bino.
linaongea juu ya Wamisri
Bali khubolela khuloma khuba Misri.
na juu ya wana wa Mungu wanaitwa Waisraeli.
Nende babana ba Wele nibo balanga bali Baisiraeli.
Wana wa Israeli waliteseka
Abana ba Israeli baba ne sinyasio.
katika mateso ya kule Misri,
Baba ne sinyasio musibala sya Misri.
walifanyishwa kazi ya uchungu,
Babakholisya kimilimo kye burafu muno.
hawakupata nafasi ya kupoa,
Sebanyolakho ata bise bye khupumulika tawe.
hawakupata nafasi ya kumtumikia Mungu.
Sebabalakho ne bise ata bye khumanya bili Wele niye nanga.
Na Mungu alipoona hivyo, akamtuma Musa aende akaokoe, aende awatoe kwenye hiyo mikono, aende atangaze nguvu za Mungu.
Ne Wele nga kalolelela kabona aryo, karuma omwami Musa. Ache khubela bana ba Israeli. Ache barusye mumikhono kyomwami Farao. Ache abola ali kamani ka Wele kali na bunyali.
Kwa hivyo baada ya muda mrefu
Nakakhali mbo bise bibyabira bileyi.
na Farao kujaribu kukataa,
Omundu bali Farao kaba na kumwoyo kumutinyu kwa khuloba.
lakini ilifika siku
Nakakhali mbo yola enyinga.
akaamuru watoke,
Kabola ali pare kuba muche wenywe.
wacha waende.
Balikho muche wenywe.
Kama hawa ndio wana wa Israeli, wacha waende.
Kabolela bali Baisiraeli bano khabarure.
Farao, nimewaachilia.
Ese nga Farao nabalekhulile.
Biblia yangu inasema walipotoka wakaenda
Evangeli ibola eli balingana barura mala barekukha.
wakafika karibu na bahari.
Bola khunyanja.
Shida ikawa ni kwamba watavukaje,
Balolelela bali nenyanja embofu ino khubiramo khurye.
na wakaanza kuulizana, wakasema
Banja khurebana bali khukhola khuryena.
labda turudi kule Misri, kwa sababu tumefika mwisho wa njia.
Abanono khwile munyuma. Sikila khwalilana khunyanja engila yatambile.
Na walipokuwa wangali wanawaza,
Nengana baba banakanakana baryo.
waliangalia nyuma, wakaona Farao na jeshi lake,
Balola enyuma wabwe. Babona Farao nakhakecha na babandu bewe.
naye amefika ili awaangamize.
Mala kechile khubela khubamalawo.
Kwa hivyo mbele hawaendi na nyuma hawarudi.
Ebweni sebacha ta. Nenyuma sebakalukhayo tawe.
Ninaongea juu ya hali ambayo hauwezi ukatoka na hauwezi ukarudi.
Khakhubolela khulondekhana nebise. Niye okhanyala warura ta. Nesonyala lundi wela munyuma ta.
Hiyo ndio situation wana wa Israeli walijipata.
Abwenawo niyo babana ba Israeli bolana.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Ilibidi watafute Musa, wakasema, Musa, wewe ndio umetuleta, ona mbele hatuendi na nyuma haturudi, ni mambo gani haya?
Banja khuwenja Musa. Bali Musa ewe niye okhurerera ano. Bona ebweni sekhucha ta. Ate enyuma sekhukalukhayo ta. Makhuwa sina kano.
Naye Musa akamulilia Mungu.
Musa kalilila Wele.
Biblia inasema alipomulilia Mungu, Mungu akasikia, akawaambia wana wa Israeli ya kwamba angalieni mbele, hawa Wamisri ambao mnawaona leo ni siku ya mwisho, hamutawaona tena.
Evangeli ibola eli. Bali nga kalilila Wele. Wele kawulila. Kabolela bana ba Israeli. Alilolela busa ebweni. Bamisri nibamubona muno. Enyinga ino eli inyinga emalilisi. Namulababona lundi tawe.
Hiyo mateso wamewatesa leo ni ya mwisho, leo ni ya mwisho, hamtamuona tena.
Ata kamakhuwa niko bambasilemi. Kali bise bimalilisi. Kaloli bumalilisi. Namulabona lundi ta.
Chapia Yesu makofi.
Bila Wele chindayi mukosi.
Japo walishangaa itawezekanaje,
Ate bereberesya bali abakanyalikhana karyena.
maana hakuna njia mbele
Sikila nababona ebweni inyanja.
na huku nyuma hatuwezi rudi.
Nababona enyuma Farao khakecha.
Lakini Mungu naye ni nani?
Ne Wele naye Wele bakamanya.
Biblia inasema Mungu akiamua leo hakuna wa kupinga.
Evangeli iloma eli. Wele nalomaloma luno. Tawe ebweni ta.
Akisema njia ipatikane, hata hapa inapatikana.
Naloma ingila enyolekha. Ata nano nefwe khubira.
Akaambia Musa, nyosha fimbo yako.
Abolela Musa. Alisuta mungaki ifimbo.
Na Musa aliponyosha fimbo, njia ikapatikana.
Ne Musa nga nakasuta mungaki. Engila yanyolekha
Hapa.
Tima chimbila wichano.
Leo ni siku yako.
Nelinyinga yo.
Ninaongea na kijana, ninaongea na kijana ambaye amesoma tu vizuri,
Ichana khubera omuraka. Akhulomaloma nende omuraka. Omuraka waisoma bisomelo bikali.
lakini haujaendelea.
Mala sabona khucha ebweni ta.
Umejaribu kwenda chuo, lakini njia zimefungika,
Kayikhaka khucha etatari. Nakakhalipa chingila chayiloba.
na nyuma haurudi na mbele hauendi.
Enyuma sokalukhayo ta. Nase ebweni
Watoto wadogo wamehitimu, lakini wewe bado uko tu.
bakhulonda bayichanga ewe waliwo busa.
Certificate yako imeanza kuwa chakula cha panya.
Ate chikaratasi cho neno chimbeba nicho chishereke.
Huyo ndio mtu ninataka.
Ewewe niye khulenyanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu
Nimekuja na mwanaume,
kwechele khwakanana nende omusani Yesu.
nimekuja na mwanaume ambaye anabadilishanga hali.
Khwechilana nende Yesu Kristo. Ochenjanga kamakhuwa.
Nimekuja na mwanaume anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia.
Wechile nende omusani uyo. Wang'onanga ate engila niyengalikha. Niyabona ali butinyu awo niyang'ona wengila.
Na unajua walivuka.
Nomanya oli bambukha.
Wana wa Israeli walienda mpaka ng'ambo,
Abana ba Israeli bambukha bacha paka engelekha.
wakafika ng'ambo ya bahari kwa njia ambayo Mungu alifanya.
Nanga bola engelekha wenyanja. Khungila niyo Wele kakhola.
Na kumbe Farao na jeshi lake
Akhana musukusi Farao yesi.
alisema wa kwanza, hii haikumshtua,
Kaloma ali oke. Bali kaloma ali awo sindu twa.
akaona hii ni kitu kidogo,
Kabona ali ata nano sesinyala.
hii njia yenye wametengeneza hata tunaweza pitia hii tuwamalize.
Niye bang'onile ino. Ate sesinyala nabirakho. Mala khucha khubamalewo.
Wakawafuata wana wa Israeli
Bonga khubana ba Israeli neliye.
katikati ya bahari, wanawanyemelea, wamepanda mafarasi na jeshi lao wanataka kuangamiza.
Khunyanja embofu yeyo. Nenga bongakho. Baninile khuchifarasi chabwe. Ne babandu babwe. Benya khubapaliye.
Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka ng'ambo, njia ikaisha.
Evangeli boleli. Bali bana ba Israeli. Nengana bambukha engelekha. Engila yawawo.
Praise God.
Mwami Yesu afuma.
Njia ikaisha.
Engila yawenyu.
Farao na jeshi lake
Farao nende bana baye bewe.
hawakuwa na uwezo wa kutengeneza njia.
Baba nga banyala tawe.
Hata katikati ya bahari
Ata munyanja karikari.
vitu vikawapotea, wakawa wageni wa samaki wote,
Ata bakoyana. Abona banya bakhola khuryena. Bosi mumunyanja.
wakaenda na maji.
Bachana kamechi chikeninyanja.
Twangia Yesu makofi.
Pila chindayi.
Huyo ndio Yesu mimi ninahubiri
Omwana yali Yesu niyefa khurelina nano.
ya kwamba leo hii akitengeneza njia,
Noluli nang'ona engila khubere wewe.
hata kama wakwenu walikukataa.
Ata yakhaba bewenywe nebakhuloba.
Ninaongea na mtu waliyelaani wakasema ya kwamba wewe hautaenda mbali, msichana mzuri tena mrembo mwenye sura nzuri, lakini unapiga pombe.
Nakhulomaloma nende omundu. Niye barakho silamo. Baloma bali iwe. Sokhesende ta. Ewe omukhana omulayi. Mala omukwalafu. Oli nende emima nindayi. Ewe wang'onanga changa.
Yaani wamekuweka wewe umekuwa msichana pombe.
Yani bakhubikha ewewe. Ewe bakhulanga bali mukhana we kamalwa.
Tunakuanga na mama pima, sasa umekuwa msichana pima.
Bachanga nende mayi bali mayipima. Lakini wewe barera bali mukhana we khupima.
Hiyo sio yako, hiyo sio yako.
Salili lyowo ta. Salili lyowo ta.
Haleluya!
Haleluya.
Nimekuja na mwanaume Yesu anayeinua watu kutoka chini,
Wechile nende Yesu Kristo. Oyo yorusyanga bandu asi n'abarangaki.
anawatoa kwa machang'aa,
Abarusya ata mumalwa fwesi khwaruramo.
anawainua, anawafanya wanakuwa watu.
Abarangaki. Abakhola khuba bandu bamana.
Kusimba anayeongea
Ata mayi bali nolomaloma oyu.
alilelewa na pombe.
Efwe khwamenya mumalwa.
Mimi ndio nilikuwa naonja, nilikuwa nina test.
Efwe khwanywechanga sasa balandi. Khuliyena kamapwoni.
Wacha nikwambie kilichonitendekea hiyo siku, ndio nikawacha kunywa pombe kwenye kijiji chetu.
Khukhubolele bibyakholekha. Esuku iyo nakhwalekha. Ewefwe yeyo.
Mimi nilijua mama Jumatano,
Efwe khwamanyanga khuli mayi wa Jumatano.
nilijua mama wa Alhamisi, na pombe yoyote ili watu wakunywe lazima Kusimba aonje, maana alikuwa na lukendo mzuri.
Khwamanya mayi wa Alamisi khuli. Ne kamalwa kosi kosi. Ne bandu banywe. Lazima Kusimba awele Khubela mbo. Kabechanga omwana we lukelela.
Bwana Yesu asifiwe.
Ila Yesu chindayi.
Kwa hivyo ninakumbuka Ijumaa moja mzuri,
Bona khulola ya Yesu kundala ye Ijumaa.
nikiwa nimepewa habari nzuri ya kwenda kuonja.
Bali chochocho onjekho.
Kwa hivyo nikaamka asubuhi vizuri, nikajiandaa, nikakimbia mbio,
Enyokha mabwibwi. Kengona bulayi katima wamayayo Ijumaa yoyo.
lakini nikaona nisipitie mbele,
Kaloma ali khenjile kumulyango kwenyuma.
nikaona nipitie nyuma,
Abirire enyuma eyi bandu balala bakhamubona ta.
yaani ikuwe surprise.
Yani abone mayi ali oh.
Na kumbe Mungu alitaka kunisurprise.
Mana Wele naye kalomele ali Solambona.
Nilipopita shup,
Nga kabira enyuma ali shu.
na nikaona kitu inatoka kwa dirisha shup,
Nabona luweni lwama mwitirisha luli pa.
inatupwa nje.
Ona bamwate nje.
Kuangalia vizuri,
Kalolelela bulayi ali mayi.
nikaona panya.
Kabona embeba.
Panya imefura, imenona.
Embeba omanye yamile mupusa khetokotela.
Kidogo tena ingine shup.
Kalola lundi kabona lundi kendi pa. Kalo Mwami Yesu afuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tena nguo nyingine nyekundu shup.
Kabona engubo ekindi wewe. Network.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hey, ikanichanganya.
Kaloma ali abahula kuona mwe.
Ikanichanganya.
Kaloma ali aba bakhuwasina kata.
Nikasonga nisikie vizuri.
Enga bulayi sikila kechele enyuma.
Nikasikia sauti kwa nyumba
Kawulila ali
ya kwamba leo watakunywa.
Ali lulo balanywa bakhamululemo.
Praise God. Nguvu ziliniisha, tamaa na kiu ya pombe ikanyauka,
Haleluya. Mani kamuwa. Oh, kamani kakhunywa kacha khuwa. Kaba nali khane khunywechanga bikubo bya bamayi.
nikabaki mahali penyewe.
Po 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 po.
Nikaangalia panya, macho mbili hakuna.
Kalolelela ali Imoni khumbe wambakho.
Nikasema hii iko wapi?
Kalola ali aba chimoni chino chili waena.
Hii imeenda wapi?
Kabamile mukutangi kwa pusa.
Nikaangalia vizuri, panya ya pili haina kichwa, hii imeenda wapi?
Kalolelela bulayi. Kalola embeba namba kibili. Kabona kumurwe mbakho. Kaloma ali na kumurwe kuli waye.
Nikaangalia hiyo nguo vizuri, haikuwa ya mwanaume, haikuwa safi.
Kalolelela engubo eyo. Kalolelela. Kali khesingeta.
Nikasema do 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 do,
Kaloma ali wele papa esenti ana kusimba etalangi.
hata kama waliniroga,
Ata yakhabana bata munyungu.
tamaa ya pombe hapana.
Ata kamalwa luno pa.
Nikasema ye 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 ye.
Kaloma ali wele papa njete.
Nikarudi nyumbani nikiwa nimekaa nimetulia, wakatuma mtoto akakimbia kuja,
Kayukha ya chimbilo. Ali nono kekhala murangono. Aye mayi khubela inyanga sabayi papa kusimba ali waye.
ati mama amenituma
Kaloma mayi pai paka mayi kandumire.
ukuje uonje
Ewo mwana we lukelela icho chonjakho.
ili watu wakuje, ufungue, nifungue pombe.
Ocholekho lukelela niye bandu bechenga bosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu akhuyete.
Kabla hajamaliza nilianza kutapika.
Kata nakhamala khurera embosi iyo ta niye kacha khurusya.
Yaani nilifikiri, niliona ni kama sasa ameninywesha.
Kabona ali
Nikatapika cha ukweli.
Karusya yani karusya mala karusya mala karusya.
Nikatapika, nikaona hiyo macho haijatoka.
Kabona chimoni nende khubemwa ili munda.
Nikaona hii kichwa ya panya bado haijatoka, nikatapika.
Eba bili akarusya. Yes.
Na ikawa mwisho wa mimi kunywa pombe.
Khunywa. Yes, khupila wele chindayi.
Twangia Yesu makofi.
Pila wele chindayi sikila wasikiyo.
Wewe ambaye unapenda kunywa busaa,
Ewe wasima khunywa pusa ya lukelela.
nataka nikwambie busaa tamu lazima ioze.
Ewe pusa niyo balanganga bali induliyo bindu bilimo bitaru.
Nani alikwambia chakula kilichooza ni tamu?
Nanu khubolela ali bibyabola nibyo binulu.
Na ili ioze vizuri lazima kuwa na vitu vya kuiozesha.
Nono nabibole bulayi. Lazima baremo bibindu bikalukhasya mala byabosya.
Kwa hivyo wamama wanaotengeneza busaa
Nono bamayi balayi bang'onanga bibindu ibyo.
kwanza wanafanya wimbi ioze.
Bang'ona kamayemba bakakhola kamamela.
Wakati imeoza, wanachukua vitu zingine wanaweka ndani
Nakakhabola babukula bindu ibindi inyuma eyi baramo kari.
ili ioze zaidi, ili kufunge vizuri, ili ukinywa ulewe.
Niyo bikabole bulayi. Niyo bikhuboye bulayi. Nono nonywa notalana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Naomba Mungu aliyenionekania,
Khusaba wele wakhubonekhela efwe.
aliyenionyesha panya, akuonyeshe na wewe ya kwamba pombe unakunywa
Wokesya ina embeba yosinywe. Akhokesyakho wesi. Amalwa nikonywechangako.
si nzuri, haifai, hata kwa afya haifai.
Sakali kamalayi tawe. Sakali kamalayi ta. Ata mumwili kose kafala ta.
Na wacha nitoe unabii huu, kama utaendelea kunywa pombe, kwa sababu Mungu amekuleta, umesikia sauti hii.
Akhubabolelekho kamaloro kano. Nolachililila khunywa. Nakhubela wele kakhurerano wawulile kaniena kafwana.
Huu ni mwezi wa 5.
Nokuli kumwesi kwa kharano.
Kama utaendelea kunywa pombe, jipeane miezi 3 mbele.
Nolachililila busa mukhunywa. Ewewesa kimyesi kitaru ibweni wowo.
Kama utakuwa sawa,
Kabalula busa nga webone.
kuja uambie Kusimba tuambatane na wewe tuendelee.
Chobolele kusimboli ta.
Lakini ninajua baada ya miezi 3,
Mala khumanyile khuli kimyesi kitaru khakicha kino.
kama hii pombe itakuwa haijaweka mtu chini,
Kamalwa kano kalisa kakhukwisisye ta.
Bwana Yesu asifiwe, mtu mwenyewe atakuwa ameiweka chini.
Mwami Yesu afuma. Oh, mwene aba kakwile.
Kama haitakuweka chini, utaiweka chini.
Nakaba kakukwisya wewe asi ta.
Kwa hivyo kubali uiweke chini ili ukue juu.
Ewewe abaka orasi kamalwa mala ewobe khungaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Wana wa Israeli waliteseka.
Abana ba Israeli baba mubinyasyo.
Wapendwa, tuliteseka.
Nekhuli asi wedini.
Tukiwa bado tunainamia misalaba,
Efwe khulomanga khuli kwa jina la Papa.
lakini haikutusaidia.
Sekhuyetanga ta.
Hiyo maji mnatumia haikunisaidia.
Ata kamechi akako sekanjetakho ta.
Shida niliyokuwa nayo ya macho
Chimoni kana chamuchunanga.
ilimalizwa kwa maombi na mtumishi wa Mungu ambaye ni pasta, ambaye nilikuwa nimedharau.
Kamasaba kamuyeta. Omurumikhi wa Wele wecha esukulu lano. Oyoyo niye kabonanga ali sanyala syosi syosi ta, niye wamuyeta.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Wewe ambaye unadharau watumishi wa Mungu,
Ewe wololela bali basosoroti abo balabiyakasi.
unasema ya kwamba hawa wanakosa kazi.
Oloma bali bana bayitamba kimilimo sekhwatamba ta, khuli ne chiofisi.
Kusimba ambaye anaongea na wewe
Ewe watamaye bali nulomaloma nenawe ino.
ni Kusimba amesoma, ni mwalimu.
Bandu khwayicha ebisomelo. Esese ndi mfanyi biashara.
Hata nikiwa hapa nimeona tu mwanafunzi wangu akateremka hivi.
Ata nekhuli anano khuli khubona bakasitoma bekhale muofisi bakhulindile.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Nimefunza Joy Ndalo miaka 3.
Oyino abakho Joy Ndalo miaka 3.
Kwa hivyo mimi sikai kama mtu mwenye nakosa kazi.
Ata nomubona omwene sali mundu utamba kimilimo tawe.
Hata hii mwili si ya watu wenye wanalala njaa.
Omwene nga Wele kamuyeta sali mundu ukona enjala tawe.
Lakini tumemleta Yesu
Ali bakhwarerire Yesu Kristo.
anayebadilisha.
Oyo yochenjanga.
Kuna watu wanategemea pesa.
Khuli na babandu bayeyikina chisilingi.
Mpendwa, pesa zinaisha.
Chisilingi chiwechanga omukosi.
Wengine wanasema nimeandikwa na serikali.
Babola bali ife bandu ba Ruto.
Juzi tumezika askari mzuri sana
Ewe wasikhila omundu musikari.
ambaye alikuwa constable,
Yani uyoyo kaba omukhulu we bakhulu.
yaani ni mkubwa, lakini tumemzika.
Yani manya kaba omukhulu we bakhulu lakini sayi ali mwiloba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Tumezika tena daktari,
Ata khwabikhilekho kundi bali osilikha.
yaani daktari mkubwa,
Yani osilikha ata murifaro.
lakini tulimzika.
Mala omanya ali mwiloba sayi.
Kazi si kitu.
Ewewe bisa bili sindu ta.
Wewe ambaye unasema uko na pesa ya kutosha,
Ewe omwana na chisilingi chikhunyala.
kuna wakati pesa haitakusaidia.
Khuli bise chisendi sechikhuyeta ta.
Kimbia ukuje Yesu akusaidie.
Icha khusaba Yesu akhuyeta free.
Akawaambia wana wa Israeli, hawa Misri mnawaona wametesa maisha yenu, hamutawaona tena.
Babona bana ba Israeli. Bamisiri nibamulabonanga ababatesa mumanya kimimenya kyenywe semulababona lundi ta.
Ninaongea na mtu, hawa wachawi ambao wamekutesa, hawa wachawi wameshika mume wako, wengine wamefanya wanaume wametoroka makwao.
Okhulomaloma nende omundu. Niyo balosi bayimunania. Balosi bayitila omusakhulu wo. Bandi bayikhola basakhulu be babakhasi. Bayilukha muchingoba chabwe.
Ninasimama hapa Nalondo kwa hii soko nikisema watesi wa Nalondo,
Wechila no munalondo muno. Wechila khubabolela mbo abo babatesanga.
mambo ni mawili.
Kamakhuwa kali kabili.
Ya kwanza, kubali Yesu,
Yiyama Yesu Kristo.
muachilie watu wa wenyewe
Olekhule babandu nibawaboa.
ama ukufe.
Namwe ofwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Kubali Yesu uokoke,
Yiyama Yesu Kristo akhuyete.
uachilie vyote umeshikilia.
Akhulekhule nibyo watila ta babana be babandu nabafwana ngoyo.
Nimezunguka katika maeneo haya,
Yani khwakendelana mana khwabone.
nimekutana na watoto walisoma, yaani watoto wazuri.
Khwakanana na babana basoma. Oh, bana bali balayi.
Mtoto alisomea tu DEB hapa akapata grade nzuri ya C, mwingine ni C+,
Omwana kaisoma atatibya. Kabirira nende kamabiro kamalayi. Abandi baba nende C+.
lakini anatembea akiokota vitu.
Yani akenda nakangala bindu yobona oriena.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Yaani kwa nini amalize shule tena apite mtihani ndiye aanze kuokota karatasi,
Yani sikila sina amala lisomelo. Mala abire likela. Yani kanje khuwangala buchafu bwesoko.
alafu unasema hiyo ni kawaida?
Bali obola lilye nelililyo liliwo.
Ninatangaza leo
Tunatangaza uwezo wa Bwana.
ya kwamba aliyefanya chochote
Oyo wakhola kamenako.
kinyume cha watoto wa Mungu asarende kwa Yesu, ama miezi 3, miezi 3
Akhola babana babasya batesanga. Eche khu Yesu. Nga tofwe. Miesi kitaru khakicha kino.
tutakuja mazishi yake.
Efwe khulecha khukhusikha.
Na siogopi kitu, maana nimepewa mamlaka
Efwe sekhurichanga ta. Khubela Yesu ino kayikha mukarikari mwefwe.
ya kufunga
Kayikhuwa kamani kekhutila.
na kufungua.
Nende kekhukanyulula.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaka
Kayikhuwa ate kamani ate kekhuswala.
hata nyoka na hata nikila vitu vya kutisha
Ata chindemu. Ata khwakhalya byalulima nende bufwisi.
sitakufa.
Efwe sekhufwa tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Kabla sijaleta mtumishi wa Mungu Reverend, nataka niseme hivi ya kwamba Nalondo, kubali Yesu ili muweze kupona.
Arera Reverend Evans tawe. Khwenya khubabolela khuri Nalondo ino. Yiyama Yesu Kristo. Yenye muyone munyole buwonisibwi.
Nalondo hii, mtu akimbie kwa Yesu, kwenu watu hawaendangi mbali.
Nalondo ino. Omundu atimakila Yesu.
Enye mobenye busa bachichanga atayi ta.
Tunataka leo hii tukuombee
Luno luli khwenya khuwana lisaba.
ili uende mbali, ukuwe wa kwanza kwenu,
Bandu bachende mubibala byatayi. Ewenywe bachekho bibala byatayi.
hata kupanda kwa ndege ukuwe wa kwanza kusonga.
Ata baninekho mungaki. Ewewe obe wakhuranga. Wisende.
Nimeambiwa mchana wa leo
Bababolele mubise bya kumusi kuno.
ya kwamba kuna watu mahali Nalondo walizaliwa Nalondo, wakasoma hapa juu, wameoa pale chini Mahonge,
Bali munalondo muno. Bali bebulwa munalondo. Basomanga atyatipi. Bayisya mwalo Mahonga.
na wanaishi Nalondo, hawajapanda kwa Northways.
Bamenyile lundi Nalondo. Bali ata sebayininakho emotoka bali North Ways tawe.
Safari yao ndefu wameenda,
Ino ibili abundu niyo bayichakho atayi.
walienda Naitiri
Bachakho sa Naitiri nasiandanga Mana sebacha khubulayi ta.
na hawakuenda kwa uzuri, walibebwa na pikipiki kwenda kwa hospitali.
Bema khupikipiki. Baba babwe khacha mukilini.
Nimekuja kuongea na mtu kama huyo ya kwamba leo hii kuna wapendwa wanatoka na huko
Wachile khulomaloma nende omukosi ng'omwana oyo. Babise bino. Nende babandu bama munalondo muno.
na wataenda Nairobi na waende ng'ambo, maana Bwana amenituma.
Benyekhana bache munairobi. Balata bachekho bibala byatayi. Khubela Wele kechilano.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kubaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni wewe kujiachilia, ni wewe kuwa tayari, kwa sababu Mungu anataka moyo wako.
Ewewe niwenyekhana wilekhuwe. Ewewe niwenyekhana wiche. Khubela Wele kenya kumoyo kwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Ni wewe kujipeana kwa Mungu ili Bwana akutumikie.
Ewewe wicha Wele. Wele khurumikhile.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ate Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya.
Tuangie Yesu makofi. Tuangie Yesu makofi tafadhali mahali ulipo.
Amen.
Kupilakho Yesu chindayi. Aya vikelekele kwa Yesu.